Jina hapo. Weka, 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 weka jina, weka jina. Sema natikisa pembe, pembe ya vita, pembe ya upanga juu yake, juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Rudisha damu, rudisha nyama, rudisha maisha, rudisha jina. Pita mbele, wote pita mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Inua mkono wako juu, inua kati ya watajiri, kati ya wakulima, kati ya wanandoa, kati ya wamama wanaoweza kuzaa, kati ya wanawake wanaostahili kuolewa, walifuta jina lako leo, wanaliandika kwa jina la Yesu Kristo. Tikisa pembe, tikisa pembe, tikisa pembe. Dodoma atakuwa mzima. Wangapi wanasema hao wamepona kwa jina la Yesu? Amen. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana iwe upande wako. Nenda uketi pale. Ni Ufunuo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Unielewe vizuri kila ambacho makini kabisa. Biblia inasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Kwa malaika manake kwa mchungaji wa kanisa lililoko Efeso andika. Haya ndiyo anayoyaongea yeye azishikae hizo nyota saba. Anayezishika hizo nyota saba. Sikiliza vizuri. Katika mkono wake wa kuume, yeye ambaye anatembea katikati ya vile vinara saba. Kazi yako unayoifanya, najua majukumu ulionayo,
Amina.
najua wajibu ulionao, najua
Amina.
unafanya kwa ugumu, unapambana kwa ugumu, na ninafahamu jinsi ambavyo huwezi kuchukuliana na watu wabaya ambao wanajiita ni mitume, na wewe ukajaribu kwenda nao ukakuta sio, ni waongo. Tena wewe kabla ya hapo ulipofika sasa hivi, hapo nyuma, hizo ni sifa za kanisa la Efeso. Anajaribu kuziweka wazi sifa za watu wa Efeso, za mchungaji. Anasema ukisha tubu urudi kwenye majukumu yako ya kwanza uanze kuyafanya. Lakini anasema hivi, kama hutaki kufanya hivyo, nakuja kwako na mimi nitakiondoa kinara, kishikizo cha taa ambacho ni cha kwako wewe, mahali ambapo nilikiwekaga mimi Mungu, ili maisha yako yawe taa, ili maisha yako yawe mazuri.
Amina.
Usipotubu, usipotubu, nakuja kuchukua taa yangu.
Amina. Amina.
Tena sio taa tu, naondoa mpaka kishika taa.
Amina.
Utabaki, hakuna mtu atakayeweka taa nyingine hapo, kwa sababu nitang'oa kishika taa.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Nafurahi ninapomsikia binti yangu ananiambia tumeomba ni wiki moja kabla sijaenda Tunduma, si ndio?
Amen.
Tumeomba ni wiki moja, tukamwacha tukasema tutakutana Jumapili. Haleluya.
Amina.
Amina.
Na leo ndio Jumapili ambayo tumekutana.
Amina.
Si ndio Jumapili iliyopita ndio ambayo sikuwepo. Leo tunakutana naye, anasema naendelea vizuri, pua imepungua. Na Saidi amesema wiki pua inafanya nini?
Napungua.
Inapungua, imepona.
Amen.
Ni kwa nini? Kwa sababu ameamua, yule binti ameamua kutengeneza na Mungu, na Mungu ameamua kumhurumia. Sema amina.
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 Sio kwamba alikuwa hajaokoka, ameokoka. Ndio maana nasikia anasema amina, ananena kwa lugha nani, na pepo nalo linanena kwa lugha kama nikampa kula matunda ya mti wa uzima.
Amina.
Mti huo upo katikati ya bustani ya Mungu.
Amina.
Naomba ushike hilo neno, mstari wa 7, weka kwa kalamu nyekundu. Ukishinda uovu, ukimshinda adui, anasema atakupa kula matunda ya mti. Sema amina.
Amina.
Atakupa nafasi ya kula matunda ya mti. Bado nikaona mimi ni yule ninayetakiwa kumsaidia mtu niliyepewa neema Ya kuondoa kinara cha taa ama kukiweka kinara cha taa.
Amina. Amina.
Nikaanza kumwambia yale ambayo yanamsibu. Sio ya kawaida, ni vita ambayo inahitaji maisha ya mtu, inahitaji mpambano wa kutosha. Shika panga, shika rungu, shika shoka. Anayekuja mbele yako humjui, ni adui yako. Anayekuja mbele yako ameshika shoka, ameshika panga, ni adui yako huyo. Anakuja na panga kwa sababu gani? Ameshika mkuki kwa sababu gani? Kwani ameshika kisu? Ni adui yako. Anayekuja mbele yako hajashika chochote, anakuja na ng'ata, anapiga kelele, ana hasira, anasema sema peke yake. Usifikiri ana upendo nawe, ana hasira na wewe, ana chuki na wewe, na ugomvi na wewe. Pambana naye.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Tulipoanza kuabudu tumemaliza. Tunaabudu na mke wangu na yeye tunaabudu. Tunaabudu, tunaita uwepo wa Bwana. Ndipo akaanza kuona mashetani anakimbia, akaona majini anakimbia. Yeye mwenyewe binafsi hajaombewa bado, anaona kuna vitu vinakimbia. Sikia vizuri, Biblia inasema mkitubu, ukikubali kutubu utakula mema ya nchi. Lakini anasema mimi hapa nitaanza kukupa kula matunda, nitakupa kibali, nitakupa neema, nitakupa nafasi, nitakufungulia mlango uingie kula mema ya nchi. Sema amina.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nisikie niongee na wewe. Biblia inasema hivi, akaanza kumsifu, akasema wewe Efeso, wewe mchungaji wa kanisa la Waefeso, andika haya nakwambia. Kanisa la Waefeso lilikuwa na tabia nzuri, lilikuwa lichukuliani na watu ambao wanajiita ni Wakristo lakini sio Wakristo, wanajiita watakatifu lakini sio watakatifu, wanajiita wacha Mungu lakini sio wacha Mungu.
Amina. Amina.
Sio wacha Mungu kwa tabia zao, sio wacha Mungu kwa maneno yao, sio wacha Mungu kwa maisha yao. Yaani mtu anapenda ushirikina kuliko kumcha Mungu.
Amina.
Jumapili kama saizi mtu anaacha kwenda kanisani, anasema nitasali kwa G7. Wanaingiaga live siku hizi, nitasali kwa G7. Kwa hiyo niko sebuleni nasali kwa G7, niko live, wako live, wako Facebook, wako YouTube.
Amina.
Ni Mkristo lakini Ukristo wake unakataa, mbingu zinakataa. Na ndipo Biblia inasema hivi, neno moja tu, neno moja. Umeuacha wako wa kwanza, umeacha uvumilivu wako wa kwanza, umeiacha hofu ya kwanza, umeuacha ujasiri wa kwanza.
Amina.
Ndio maana majini yameingia, ndio maana dhambi imeingia, ndio maana imeingia, ndio maana wachawi wanakusumbua, ndio maana biashara haiendi, ndio maana maisha yako ni mabaya, ndio maana taabu inakuandama, ndio maana kazini hawakuelewi, ndio maana matumizi yako ya hela ni mabaya.
Amina. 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 Amina.
Umeacha upendo wako wa kwanza, umeacha utumishi wa kwanza, umeacha namna ulioanza nayo, umeacha mapatano ya kwanza.
Amina. Amina. Amina.
Ndio maana wachawi wanalala nyumbani mwako, ndio maana wachawi wanakaa mgongoni mwako.
Amina. Sema.
Kiuno kinakuuma kwa sababu kuna wachawi wamekaa, kwa sababu wewe ndio wa kwanza kuacha.
Amina.
Mimi sijakuacha, mimi Mungu, wewe ndio umetangulia kuacha na mimi namalizia. Sema amina.
Amina.
Anasema kumbuka ulipokosea, kumbuka tulipoachana na wewe, kumbuka ulipotenda dhambi, kumbuka ambapo uliacha ukaifuata dunia.
Amina. Amina. Amina.
Kumbuka, kumbuka. Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Una uvimbe tumboni, ndio ulianza kuacha Mungu. Hapo shetani akaingia akapata nafasi, akaanzisha makao. Kama naongea na mtu sema amina.
Amina.
Kichwa chako kinauma kiponi, ni kwa sababu ulimwacha Mungu kwanza. Mungu naye akakuacha, na shetani akapata nafasi.
Amina.
Kumbuka ulipoangukia.
Amina.
Kumbuka ulipoangukia. Sema amina tena.
Amina.
Naongea na watu.
Amina.
Mbegu njema shambani kwake.
Amina.
Alipopanda mbegu njema hakujua kwamba adui yake bado ana kisasi naye.
Amina.
Hakujua kwamba adui yake bado ana hasira naye.
Amina.
Wakarudi nyumbani na wafanyakazi. Waliporudi nyumbani Wakalala usiku.
Amina.
Kumbe adui yake amemwona anaenda kupanda mchana.
Amina.
Usiku adui yake akafikiria, huyu mwamba nimuumize kwa kiwango gani?
Amina.
Nimtese kwa kiwango gani?
Ndio.
Biblia inasema hivi, adui akaona jibu sio kwenda kuharibu mazao yake, sio kwenda kupambana naye, maana na walinzi, ana silaha za kutosha, ana ukuta wake hauingiliki.
Amina. Amina.
Akachukua mbegu, magugu, akachukua vitu vibaya, akaenda akapanda. Mule alimopanda mbegu, alimopanda mahindi, alimopanda maharage, alimopanda mpunga, alimopanda viazi, alipopanda migomba, alipopanda mihogo, na yeye akapanda magugu.
Amina. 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 Amina.
Vitu vyake vinaota, mbegu zake zinaota, magugu nayo yanaota.
Amina.
Yanaota. Adui yake. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Na mimi nataka nikwambie, sikia nikwambie, Mungu anaposema nitakuja nikiondoe kinara cha taa, nitakuja nikiondoe kinara cha taa, ila hajaja kuongea. Shetani analisikia hilo neno. Shetani anajua wazo la Mungu.
Amina.
Shetani, Biblia inasema anajigeuzaga malaika wa nuru. Shetani anajigeuzaga malaika wa nuru. Sikia. Sasa kwenye maisha yako unaweza ukakuta kuna jambo haliendi vibaya. Hilo jambo sio Mungu ametenda.
Amina.
Taa yako imeondolewa, lakini hiyo taa sio Mungu ameiondoa.
Amina.
Ni adui yako ameiondoa.
Amina.
Ni mchawi wako ameiondoa.
Amina.
Ni mtesi wako ameiondoa.
Amina.
Wewe unapambana, unasema Mungu, unamsubiri Mungu. Sio Mungu aliyebeba taa yako.
Amina.
Aliyebeba taa yako ni shetani.
Ndio.
Aliyeharibu biashara yako sio Mungu. Ni kweli utolee fungu la 10, ni kweli sadaka zako za shukrani hujawahi kuzitoa kumshukuru Mungu, lakini aliyeondoa sio Mungu, aliyeondoa ni shetani.
Amina.
Ni adui yako.
Amina.
Na ndiye nataka tupambane naye leo.
Amina.
Sikia vizuri. Inasema mke wa Isaka alikuwa ni tasa. Mke wa Yakobo alikuwa ni tasa. Wakati analia anataka na yeye azae. Mke wa Yakobo alikuwa anaitwa Raheli. Raheli, mke mdogo wa Yakobo, akamlilia mume wake, akasema nipe mtoto na mimi. Yakobo sikia alisema, kwani mimi ni badala ya Mungu? Mimi sio mimi niliyekufunga.
Amina.
Aliyekufunga ni Mungu.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Yakobo anajitetea. Kuna maombi huwa tunaomba, tunawapiga wachawi, sio wachawi waliokuroga.
Amina.
Sio mtu wote amekuroga.
Amina.
Ila ni dhambi yako ndio iliyokufarakanisha na Mungu.
Amina.
Na Mungu amefunga kizazi, amefunga biashara, amefunga nyota, ameondoa taa.
Amina. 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 Amina.
Lakini kuna wakati sio Mungu. Mungu amekupa kila kitu. Mungu amekupa kizazi, amekupa baraka, amekufanikiwa, amekupa nabii wa kukubariki, ila adui yako ndio ameondoa.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa tunaomba Mungu, tunalia kwa Mungu, tunamdai Mungu, lakini Mungu anashangaa, anasema sio mimi.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mungu anasema sio mimi. Sio mimi. Haujanielewa. Mungu anasema njooni tuhojiane, eleza mambo yako yote, nikupe haki yako.
Yo.
Sasa unapofika kwa Mungu kumdai, Mungu anasema sio mimi.
Amina.
Sio mimi. Kanisa sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu anakataa, sio mimi. Ni adui amefanya. Sema amina.
Amina.
Haujanielewa bado. Nataka tuingie kwenye maombi muda sio mrefu. Wafanyakazi wa yule bosi wakasema, Bwana, hatukupanda mbegu njema, hatukuweka mbegu sawa sawa, magugu yameota mle ndani. Ni nani amefanya hayo? Mkulima tajiri anasema ni adui.
Amina.
Aliyeondoa kizazi chako ni adui.
Amina.
Aliyefunga kizazi chako ni adui.
Amina.
Aliyefunga biashara yako ni adui.
Amina.
Aliyefanya usiolewe ni adui.
Amina.
Aliyefanya usioe ni adui.
Amina.
Aliyefanya mimba zile zinaharibika ni adui.
Amina.
Aliyefanya ufeli masomo ni adui.
Yes.
Aliyefanya uanze kuanza tu pombe ukaacha chuoni ni adui.
Amina.
Sio Mungu, ni adui.
Amina.
Ni adui. Mungu anasema kama usipotubu nitakuja kukiondoa kinara changu cha taa.
Amina.
Lakini sasa aliyekiondoa kinara cha taa mpaka jina lako linafifia, sio Mungu. Aliondoa ni nani?
Sema ni adui.
Ni adui.
Sema ni adui.
Ni adui.
Aliyeondoa ni nani?
Adui.
Adui gani sasa? Inawezekana kuna mtu umegombana naye. Inawezekana kuna mtu ulikuwa na vita naye. Inawezekana kuna mtu ulimdhulumu cha kwake. Inawezekana kuna mtu hapendi tu ana hasira na wewe. Inawezekana kuna mtu mligombanaga zamani. Inawezekana kuna mtu ni adui wa mama yako. Inawezekana kuna mtu ni adui wa baba yako.
Amina.
Inawezekana kuna mtu ni adui wa mume wako.
Amina.
Inawezekana kuna mtu ni adui wa mke wako.
Amina.
Inawezekana kuna mtu ni adui wa bosi wako. Ameharibu maisha yako kwa sababu ni adui wa mama yake.
Amina.
Ameharibu biashara zako kwa sababu wewe ni mtoto wa adui yake. Sijui kama naongea na watu.
Amina.
Amechezea watoto wako kwa sababu wewe ni adui yake. Amechezea biashara yako kwa sababu wewe ni adui yake. Amechezea kazi yako kwa sababu wewe ni adui yake.
Amina.
Amechezea maisha yako kwa sababu wewe ni adui yake. Sasa sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika Isaya, anasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu waliofichwa kwenye magereza, tena wamefichwa, hakuna mtu anayesema rudisha. Mimi shujaa wa Bwana, mimi shujaa wa Jehova, nimesimama nimwambie adui yako, mrudishe huyo mtu ana hatia, achia maisha yake ana hatia, achia nyota yake ana hatia, achia biashara yake ana hatia, achia ndoa yake ana hatia, achia kizazi ana hatia, achia akili zake ana hatia, achia mipango yake, huyo ana hatia. Nimekuja kumwambia rudisha taa, rudisha jina lake, rudisha nyota yake. Wapende wasipende, wanaachia kwa jina la Bwana.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Haleluya tena.
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Na wangapi wanabarikiwa?
Amina.
Wangapi wanapona?
Amina.
Nataka nikwambie, inua mkono wako juu wa kulia. Tikisa pembe ya mafuta. Tikisa pembe ya mafuta. Tikisa pembe ya mafuta. Ungekuwa unanielewa ungesimama juu kidogo. Ungesimama juu kidogo. Tikisa pembe ya mafuta. Tikisa pembe ya mafuta. Kwa nini utikise pembe? Biblia inasema Samueli alipoenda kumtia mafuta Daudi, akamwambia Daudi, akamwambia mzee Yese, mzazi wa watoto wale, akasema nimekuja na Bwana amenituma ili niwatie mafuta. Kuna mfalme kwenye nyumba yako. Sikia, nataka nikwambie, wakati Samueli anaona kwenye nyumba ya Yese kuna mfalme, adui wa Daudi, wamemtuma kwenye machungo Daudi ili asiwe mfalme. Adui wa Daudi wamemficha kule mbugani. Daudi amemchunga kondoo, wakati Daudi sio mchunga kondoo. Daudi ni mfalme na kiongozi wa watu. Inawezekana kuna watu wameficha maisha yako. Leo jioni leo, inua mkono juu, nataka utikise huo mkono. Daudi Samueli alipotikisa chupa, alipotikisa pembe ya mafuta, pembe ya mafuta, pembe ya ng'ombe kabisa, lakini ndani yake imebeba mafuta. Alipotikisa anataka kummiminia mtoto wa kwanza wa mzee Yese, pembe ikakataa kumwaga mafuta. Akatikisa tena kwa mtoto wa pili, pembe ikakataa kumwaga mafuta. Akatikisa tena kwa mtoto wa tatu, pembe ikakataa, mpaka watoto wote wakaisha. Na Samueli anatikishaga tu pembe. Nataka nikwambie, tikisa mkono wako, tikisa hiyo pembe, tikisa hiyo pembe, tikisa hiyo pembe, tikisa hiyo pembe. Walipotikisa pembe, pembe ikakataa kumwaga mafuta. Na ndipo Samueli akasema, we mzee Yese, watoto wako ndio hawa hawa. Akasema bado kengine hakana uelewa vizuri, ni katoto ka huko porini kanachunga kondoo. Akasema mwiteni huyo, pembe haijamwaga mafuta. Nataka nikwambie, pembe yako ukiitikisa, ukigundua huyu ni adui yako, itamwaga mafuta ili adui yako afe, adui yako apigwe.
Amina.
Nataka nikwambie, hiyo pembe ya mafuta ukiitikisa, ikikutana na watesi wako, itamwaga mafuta, adui zako wafe.
Amina. Amina.
Ayayayayaya.
Sema amina tena.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Inua kidole juu. Inua mkono wako juu.
Amina.
Hiyo umeshika pembe. Huo mkono wako umeshika pembe.
Amina.
Huo mkono wako umeshika pembe. Pembe ya mafuta.
Amina.
Pembe ya mafuta.
Amina.
Haujanielewa bado.
Amina.
Mungu anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume.
Amina.
Hivyo Mungu huo mkono amekushika kwa mkono wake. Ukitikisa, unatikisa mkono wa Jehova. Unatikisa pembe ya mafuta, pembe ya ushindi kwenye vita, pembe ya ushindi kwenye vita, pembe ya ukombozi, pembe ya uponyaji. Tikisa, tikisa. Wakasimama, wakasubiri. Daudi akaitwa. Alipoletwa Daudi, Samueli akatikisa pembe, tikisa pembe, tikisa pembe, tikisa pembe. Samueli akatikisa pembe. Alipomwaga mafuta juu ya kichwa cha Daudi, pembe ikamwaga mafuta. Daudi akawa ni mfalme. Waliokuwa wanamzuia wakashangaa, waliokuwa wanamdharau wakashangaa, waliokuwa wanamnyanyasa wakashangaa, adui zako watashangaa, watashangaa, watesi wako watashangaa, wabaya wako watashangaa, wasiokupenda watashangaa. Tikisa pembe, tikisa pembe, tikisa pembe, tikisa pembe, tikisa pembe.
Amina. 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 Amina.
Jina lako wewe linataa, na jina lako linatakiwa likae juu. Jina lako linatakiwa lisikike kwa mazuri, lakini kuna wajinga wanalichafua jina lako, wanaliongeleaga tu mabaya.
Amina. Amina.
Hebu fikiria, wanaoliongelea mimi mabaya hawana mazuri ya kuliongelea, hawajaona matendo makuu ya Mungu. Kama matasa wamezaliwa, kama matasa wamezaa watoto, hao sio shida wa kuongelea. Wanaolitaja jina langu kwa hasira, nimewakosea nini?
Amina.
Nimewatendea nini?
Amina.
Fikiria mpaka mtoto langu nataka kulipa urithi, bado ninapambana mimi, ninataka nichukue kwa hasira, sio kwa kupewa. Nasema kwa jina la Bwana, kila anayekuonea, kila anayefanya vita na wewe, tikisa pembe. Aliyefunga kizazi, tikisa pembe. Anayekuroga, tikisa pembe. Anayetaka kunyang'anya mali yako, tikisa pembe, tikisa, tikisa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, natikisa pembe. Ikimkuta adui yangu, imwage ghadhabu, imwage hasira. Walioondoa jina langu, walioondoa jina langu mahali pazuri, wanaolitaja jina langu kwa hasira, kwa kisasi, kwa mabaya, natikisa pembe, pembe ya kisasi, natikisa pembe, pembe ya vita, pembe ya kuwapiga, pembe ya mauaji, pembe ya malipizi, pembe ya mashtaka na wataki kwa Mungu wangu. Tikisa pembe, tikisa pembe, waliofunga maisha, waliofunga mikono, waliofunga biashara, sema kwa jina Yesu, wanaachia leo. Walioondoa taa yangu, walioizima taa, walioondoa kinara, wanarudisha leo. Natikisa pembe ili warudishe jina, warudishe nyota, warudishe maisha, warudishe taa. Natikisa, natikisa kwa jina la Yesu. Mapepo wanaachia, natikisa pembe. Majini wanaachia, mizimu wanaachia, wachawi wanaachia, waganga wanaachia. Sema natikisa, natikisa pembe, pembe ya ushindi, pembe ya kibali, pembe ya vita. Sema natikisa. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, omba lolote, omba lolote, omba lolote, omba lolote. Anza kuomba, anza kuomba, omba lolote, omba lolote. Bwana yupo kazini, Bwana yupo kazini, Yehova yupo kazini, Mwamba yupo kazini, Imanueli yupo kazini, yupo vitani, yupo vitani, yupo vitani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yupo kazini. Yule shujaa, yule mtetezi, yule mwamba, walio karibu na wewe, walio kwenye ardhi na wewe, waliofukia kibuyu, waliofukia pembe, waliofukia uchawi, waliofukia mikosi, mlangoni pa kanisa, mlangoni pa nyumba, mlangoni pa hema, mlangoni pa nyumba yako, mlangoni pa sehemu yako, wewe chumbani kwako, dukani kwako, kazini kwako, shambani kwako, waliofukia pembe, waliofukia chupa.
Chupa ya uchawi waliozika jina, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Leo
Omba, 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 omba.
Walikopeleka majina yetu leo tunakomboa kwa jina la Yesu, tunakomboa kwa damu ya Yesu, tunakomboa kwa jina la Yesu, tunakomboa kwa neno lako.
Wanaokaa vikao wanajiongelea jina lako kwa mabaya, sio kwamba hawasikii mazuri, sio kwamba hawaoni mazuri, ila kwa sababu ya adui zako wameamua kupambana na jina, wanapambana na nyota, wanapambana na jina, wanapambana na nyota. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Leo tunawaita,
Waliochezea maisha yako, waliochezea jina lako, waliochezea kaa yako, waliochezea kibali chako, waliochezea maisha yako, waliochezea huduma, waliochezea sura, waliochezea mikono, waliochezea kibali, wanarudisha, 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 wanarudisha. Nyota yangu inarudisha, jina langu inarudishwa, umaarufu wangu unarudishwa, kukubalika kwangu unarudishwa, heshima yangu inarudishwa, taa yangu inarudishwa, heshima yangu inarudishwa, kibali changu kinarudishwa, wokovu wangu unarudishwa, injili yangu inarudishwa, uimbaji wangu unarudishwa kwa jina la Yesu. Nguvu zangu zinarudishwa, ndoa yangu inarudishwa, taa yangu inarudishwa, maisha yangu yanarudishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoa yangu inarudishwa, kizazi kinarudishwa, watoto wanarudishwa, heshima yangu. Inua mikono juu. Kwa damu, kwa damu, uwe salama, uwe salama. Unarudishiwa, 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 unarudishiwa. Tembeza kabisa. Inarejea kwa jina la Yesu. Ndoa yangu inarejea, taa yangu inarejea, umaarufu wangu unarejea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo, afya yangu inarejea, muujiza wangu unarejea, uponyaji wangu unarejea, maumivu ng'oka, ng'oka, mateso ng'oka, umaskini ng'oka, kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo. Amen.
Amen.
Funguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Funguka kwa jina la Yesu.
Yes.
Simama juu.
Yes.
Simama juu.
Yes.
Tukiwa hapa hatuko kufanya masiara, tuko mbele za Bwana. Kama una hasira na mtu, usiende kupigana naye, njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Kama kuna mtu anakuchezea, anachezea watoto wako, njoo mahali hapa, tikisa pembe, tikisa pembe, mtaje jina uliye na hasira naye, unayeona anakuchezea, anakutokea kwenye ndoto, anakusumbua kwenye ndoto, na unamuona sio tu kwenye ndoto, ni adui mkubwa kazini, ni adui mkubwa kwenye biashara.
Yes.
Anakuwa wa kwanza kununua, na akinunua hakuna wateja wanakuja tena, anafunga biashara. Tikisa pembe, sema namfunga adui yangu huyu fulani, huyu fulani, mtaje jina, sema huyu fulani, huyu fulani, mtaje jina hapo, weka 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 jina, weka jina, sema natikisa pembe, pembe ya vita, pembe ya upanga juu yake, juu yake, juu ya mtesi, pembe ya vita, naitikisa, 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 Anayenifanya niwe na machozi, niwe nalia, kwa jina la Yesu natangaza apigwe. Katika jina la Yesu. Mungu anasema nitakiondoa kinara.
Amen.
Lakini Mungu hajakiondoa kinara, ila mchawi ameondoa kinara. Mungu alimfunga Raheli asizae, alimfunga Sara asizae. Lakini inawezekana sio Mungu aliyefunga, ila kuna mchawi, kuna adui yako amekufunga usizae. Kuna mchawi anafanya mimba zote zinaharibika. Sema natikisa pembe, pembe, pembe ya kizazi, pembe ya kizazi, nitazaa, nitazaa watoto wa kike na wa kiume.